Mimi katika muhadhara huu tunajifunza nini katika maisha ya Bwana Mtume? Nichukue neno linaloitwa al-akhlaq, tabia. Tabia, ndani ya tabia mmekusanya mambo mengi. Na kwa nini tumechagua akhlaq? Tumechagua akhlaqi kwa sababu Bwana Mtume anatuambia aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwallahi wa husnul khuluqi, kitu ambacho kitawapeleka watu wengi peponi ni haya mambo mawili: taqwallah, kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Na ikizungumzwa kumuogopa Allah, maana yake ni kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Taqwallah. Jambo la pili, Mtume anatuambia litawapeleka wengi peponi, husnul khuluqi, tabia njema. Kwa hivyo katika ile laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sisi tumeamua tuchague alkhuluq, tabia. Naam, anna alihtimama bi akhlaqi rasuli, wanasema wanawazuoni kushughulika, kuzisoma, kuzifuata, kuzitekeleza tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ahammi lmatlubati, ni katika mambo muhimu sana yanayotakiwa, mambo muhimu sana yanayotakiwa. Tuwasilu, mambo haya akiwa nayo mtu yatamfikisha ila islahi lhayati fi kulli nahiyati min nawahiha, kwamba maisha ya mwanadamu uhai wake utatengenea katika kila nyanja miongoni mwa nyanja ambazo mwanadamu atazipitia, kama ni kwa upande wa ibada, kama ni kwa upande wa uchumi, kama ni kwa upande wa majirani, ataishi vizuri ikiwa atashikamana na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawaun kana al-amru ilmiya au iktisadia au siasia au sihia au alaqatan kharijia au ghairiha. Mambo haya yote kama mtu ataziangalia akhlaqi za Bwana Mtume, huyo mtu atafanikiwa, atafanikiwa iwe katika suala zima la kiilmu, iwe katika suala zima la kiuchumi, iwe katika suala zima la siasa, iwe katika suala zima la siha, afya. Hata afya, kama tungelikuwa tunafuata akhlaqi za Mtume, korona asingelikuwepo. Kama tungelikuwa tunafuata akhlaqi za Mtume, ukimwi usingelikuwepo. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha kinga na akatufahamisha hatuhitaji madaktari. Pale alipoletewa daktari, Mtume akamrejesha daktari. Maswahaba wakamshangaa, huyu mtu muhimu ya Rasulallah, mboni unamrejesha? Kuna sababu gani ya kumrejesha? Atatusaidia tutakapokuwa tuna mahitaji. Mtume anasema nahanu qaum, sisi ni watu, la naakulu, hatuli sisi hata najua, mpaka tuwe na njaa. Lakini wa idha akalna, hata tunapoamua kula, lan nashbaa, hatuli mpaka tukapumulia juu kama yale mabomba ya moshi viwandani. Tunakula kwa kiasi, tunaligawa tumbo sehemu tatu, tunakula kwa mpangilio. Alafu wakati wa kula, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza wakati wa kula tunawe mikono. Maana yake nini? Katika mikono hii huwa inachukua maradhi fulani, tunawe Lakini liko kombora hilo, ukilisema kombora hilo wakati wa kula, vidudu vyote vilivyomo ndani ya chakula vitakufa. Kombora gani hilo? Mtume anasema samillaha, wakati wa kula sema bismillahir rahmanir rahim. Maana yake nini bismillahir rahmanir rahim? Kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wa jina hili, kwa siri ya jina hili, kwa baraka ya jina hili, kwa hikma ya jina hili, kwa maana aliyolileta Mwenyezi Mungu jina hili, kila kilichokuwa chenye madhara ndani ya chakula hichi ni hifadhike nacho. Wapi utapata maradhi? Kule kuacha maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo haya yanayotuswibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ana mengi ambayo ametaka tuyafahamu. Sasa tukienda katika suala la akhlaqi, turudi maisha yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale kabla ya kupewa utume, pale kabla ya kupewa utume tupate kujifunza hapo. Kabla ya kupewa Bwana Mtume kupewa utume, alioa mkewe Bibi Khadija. Bibi Khadija alikuwa na ami yake. Huyu ami yake au kaka yake, riwaya zinasema alikuwa mfanyabiashara. Katika kutembea tembea kwake alikwenda katika soko ima la Ukadha au jengine. Alikwenda akaona watumwa wanauzwa, akanunua watumwa wengi. Miongoni mwa watumwa hao Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha akaja Maka. Bibi Khadija akaenda ima kwa yule ami yake au kwa yule kaka yake kwenda kumsalimia na kumuuliza habari ya safari. Alipokwenda kule, zawadi sasa ya yule msafiri akampa mtumwa mmoja. Huyu mtumwa aliyopewa Bibi Khadija alikuwa Zaid ibn Haritha. Akarudi naye nyumbani. Na Bibi Khadija kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa Bwana Mtume, alipofika nyumbani, Zaid ibn Haritha akamkabidhi mumewe, akamwambia, na mimi mume wangu nakupa hiba, huyu nimepewa zawadi na mimi nakupa wewe hiba. Kwa hivyo Zaid ibn Haritha akawa sasa ni mtumwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaishi katika maisha hayo kwa kipindi kirefu, lakini kwa mazungumzo yetu tukasema akaishi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baba wa Zaid bin Haritha alihangaika sehemu mbalimbali katika nchi za Kiarabu kumtafuta mwanawe aliyotekwa majiani. Akagundua kwamba Zaid yuko Maka na anaishi na kijana mmoja anaitwa Muhammad. Na wakati huu Muhammad bado hajapewa utume. Usije ukafikiria akhlaki na tabia zake njema labda amekuja kubadilika wakati alipopewa utume. Aliposikia na kupata taarifa kwamba Zaid ibn Haritha yuko Maka na anaishi na Muhammad, bwana mkubwa aliazima cha kuwazima. Alikuja na mapesa mengi sana akiambatana na ndugu yake. Wakafika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati huo akiwa Muhammad ibn Abdillah. Walipofika pale, bwana mkubwa huyu akasema, sisi tunajua nyinyi watu wa Maka ni watu wema sana, watu mnaoishughulikia Alkaaba ya Allah, watu mulio wakarimu sana, watu ambao sifa zenu hazielezeki. Lakini kilichonileta hapa hasa na kuomba, na kijana wangu anaitwa Zaid ibn Haritha, nimepata taarifa huyu kijana unaye wewe. Kwa hivyo mimi nimekuja Muhammad na kuomba kwa ihsani zako, na kuomba kwa wema wako, Kwa kiasi chochote cha pesa unazotaka, mimi niko tayari kumkomboa kijana wangu ili niondoke naye awe muungwana. Muhammad bin Abdillah akamwambia, mimi sina tatizo isipokuwa nina sharti, nitamwita Zaid bin Haritha, alafu mutamuuliza nyinyi, je, yuko tayari aondoke na nyinyi au yuko tayari aendelee kubaki na mimi? Kama akiwa tayari kuondoka na nyinyi, basi mimi nitamruhusu aondoke na nyinyi bila hata ya shilingi moja.
Sallu ala Muhammad.
Lakini kama atachagua kubaki na mimi, mimi siko tayari kumuacha Zaidu aondoke. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuinuka pale alipokuwapo, aliagiza akaitwe Zaidi. Zaidi akaitwa, akaja katika hadhara ya Mtume na baba na ami yake. Wakamuuliza, baba mwenyewe anamuuliza mwanawe, hali ya kuwa Zaidi anamjua huyu ni baba yake, huyu ni ami yake. Anamuuliza Zaidi, sisi tumekuja hapa, tumekuja kukukomboa. Kuna mambo mawili aliyoyasema Muhammad. Anasema kama wewe utakuwa tayari kuondoka na sisi, Muhammad hatotaka hata shilingi moja, na kama wewe utakuwa tayari kuendelea na utumwa na kubaki na Muhammad, basi Muhammad hatokubali kukuacha uondoke na sisi. Wewe unachagua nini katika hili? Akasema mimi nachagua kubaki na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ay bal uqimu ma'aka ya Rasulallah, nitabaki na wewe ya Muhammad, nitabaki na wewe, siko tayari kuondoka na baba na ammi. Baba anarudi kumuuliza Zaid, uko sawa sawa? Akili zako ziko timamu? Hapa kwa Muhammad unaendelea kubaki ukiwa mtumwa. Sisi tumekuja kukukomboa uwe muungwana. Na bahati nzuri huyu bwana ameshatuhakikishia hataki chochote. Kwa nini unauchagua utumwa mbele ya uungwana? Kwa nini unauchagua ugeni kuliko kutufuata sisi tukarudi nyumbani pamoja na wewe? Anasema nyinyi hamjui nayoyapata kwa huyu bwana, narudia kukwambieni. Anaendelea zaidi, pamoja na kupigwa kampeni na baba mzazi wake, akipigwa kampeni na ami yake, anasema siko tayari kuondoka kumuacha Muhammadi hapa, niko tayari nibakie mtumwa hapa kuliko kwenda kuwa muungwana huko nyumbani mnakotaka niende. Faqala abuhu, baba wa mtume baba yake Zaidi akasema, waihaka ya Zaid, una nini Zaid? Atakhtaru lubudiya, unachagua utumwa, ala abika wa ummika, unamuacha baba yako na mama yako. Faqala Zaidi akasema, inni raaitu min hadha rajulin shay'a, mimi nimeona kwa mtu huyu ana jambo, wama ana billadhi yufariquhu abadan, na sikuwa tayari hata siku moja kumuacha bwana mkubwa huyu hata mara moja. Ukirudi katika vitabu vya sira yaona mambo ya ajabu kwa kijana wake. Watu wa sira wakatuandikia, wa inna liibni hadha la sha'anan adhiman fabakhin bakhin liman waqarahu wa walahu. Huyu kijana bado mdogo, maneno haya anayasema babu yake Mtume, wa inna liibni hadha, huyu mtoto wangu huyu, la sha'anan adhima, ana mambo makubwa kijana huyu. Fabakhin bakhin, hongera hongera, liman waqarahu, kwa yoyote atakayempa heshima anazostahiki kupewa bwana Mtume. Sallu ala nabi.
Sallu ala nabi. Liman waqarahu wa walahu, atakayempenda na kuwa pamoja naye. Huyu kijana ana mambo makubwa, lakini kijana huyu anayeitwa Muhammad, wakati ule Maisara akiambatana na bwana huyu akichukua biashara ya Bibi Khadija, walifika njiani wakielekea Sham, wakafika katika mji mmoja au mtaa mmoja. Mahala hapa palikuwa na nyumba ya mtaabadi mmoja, kwa wakati huo anaitwa Nastura, anaitwa Nastura. Nastura alipomuona Muhammad amekaa chini ya mti, akayaona mambo ya ajabu yametokea, alimwita Maisara akamuuliza baadhi ya mambo fulani. Maisara akamwambia, ulioniuliza 1 2 3, yule bwana anayo. Nastura alimwambia Maisara, la tufariquhu, huyu usije ukamuacha, wakum maahu, na kuhusia kuwa pamoja naye, bisidiqi azmin wa husni tawiya, kwa ari na msimamo na nia iliyo bora kabisa, huyu usije ukamuacha. Na zaidi hapa anasema niko tayari kubakia mtumwa hapa, lakini siko tayari kuondoka kurudi kwa baba na mama. Kwa kuwa makubaliano yalikuwa yameshakubaliwa, baba wa Zaidi ilibidi amuage Muhammad na kuondoka. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na tabia zilizo njema. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamsifu mtume wake, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizo bora. Hakuna mtume yoyote wala malaika yoyote wala jini yoyote wala kiumbe mwingine yoyote aliyotamka Allah subhana wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe uko juu ya tabia bora. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaishi na mtu ambaye hakuzaliwa naye, lakini huyu mtu wanakuja wazazi wake wanatamani waondoke na mtoto wao. Mtoto anasema siko tayari kumuacha bwana huyu, kwa sababu huyu bwana ana mambo nyinyi hamuyajui. Sasa kipengele hiki nikakiunganisha wama tuani alfatatu almustarzakatu fi buyuti alaghniyai. Tabia hizi za mtume aliyoishi na Zaid ibn Haritha, turudi majumbani mwetu, kuna wasichana wa kazi, alfatatu almustarzaka, vijana wa kazi wametoka makwao wanakuja kuganga njaa. Lau ingelikuwa kwao kuna hali nzuri, wasingelikuja wakatuoshea vyombo, wasingelikuja wakaamka saa 10 wakalala saa 6. Ni kwa sababu ya kwao kuna shida. Je, kama kule kwao kutakuwa hali imebadilika, neema zikapatikana, hivi tunavyoishi nao sisi vijana au wasichana wa kazi, wakija wazazi wao wakasema kule sasa mambo mazuri, twende ukarudi, kuna mshahara kule wa 300,000 5. Je, kwa maisha tunayoishi nao sisi wasichana wa kazi, wataendelea kutuchagua sisi kama Zaidi alivyomchagua Muhammad, au wataamua kurudi makwao? Bila shaka watarudi makwao. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Watarudi makwao kwa sababu gani?
Tumeziacha akhlaki za Bwana Mtume, na ndiyo maana inafika mahala kijana huyu mustarzaka, kama bosi wake kenda kazini, anaweza akavunja kabati na kuchukua dhahabu zilizomo akapotea. Kwa sababu gani? Wale wasichana wa kazi hatuishi nao kama jamii ya wanadamu na kama wafanya kazi, ambayo suala la kutumana ni jambo linalokubalika kisheria, lakini sisi tunatumana katika utaratibu sio aliyouelekeza Bwana Mtume. Wafadhala ba'dakum ala ba'dhin liyattakhidhu ba'dukum ba'dhan sukhuriya. Mungu amewafadhilisha wengine, wengine hali yao ikawa chini, ili wapatikane watu wa kufagia taka barabarani. Ikiwa wote tunakula mapema, barabara atafagia nani? Ikiwa wote tunakula mapema, mambo ya kuchumbua mavyoo watachimbua akina nani? Ni lazima wawepo watu wengine wanyonge, lakini pamoja na huko kuwatuma, tuziangalie akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala zima linalohusiana na akhlaqi za Bwana Mtume kuishi na wale watu waliotoka kharijia. Huyu hakuwa anazaliwa naye, hakuwa anamjua. Jambo la pili ambalo nataka tujifunze katika ile fi rasulillahi, hapo tuchukue hurma, upenzi, ili mfanyakazi awe ni sehemu ya familia yako, ili asiwe na hamu ya kutoroka. Hata akiambiwa nyumbani mambo mazuri. Nimekuja katika ardhi ya Zanzibar, ina watu 99% Waislamu, kwa kweli nimeridhika na akhlaki zao. Mama nenda tu, baba nenda tu, mimi nitabaki Zanzibar. Na hata hapo mlipokuwa mkiita Zanzibar ni njema, atakaye aje ni kwa sababu kulikuwa na akhlaki. Leo hatuwezi kumhakikishia mtu tukasema Zanzibar njema, atakaye aje kwa kigezo kipi? Turudi katika akhlaki za Bwana Mtume ili Zanzibar ibakie kuwa njema, atakaye aje. Hilo jambo la kwanza tujifunze. Nalotaka jamii ya Waislamu irudi katika akhlaki za Bwana Mtume, namna gani aliishi na wale watu walio ndani ya nyumba yake, hata kama hao watu hawakuwa ndugu wa nasabu. Hili moja la kujifundisha. Jambo la pili, alafu inda almaqdarati, tabia ya kusamehe wakati mtu una uwezo wa kuchukua hatua, kusamehe. Sio wengi walio na tabia ya kusamehe wakati wameshakuwa na uwezo wa kulipiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia ya kusamehe kwa kuwa yeye alikuwa ni mfano katika jamii, ni mwalimu katika jamii. Na siku zote yule anayetangazwa kuwa wewe ndiyo kiongozi wetu, anatakiwa yeye awe wa mwanzo kuyakataa yale atakayoyakataza. Ukiangalia katika kauli ya Mwenyezi Mungu imekuwa ndefu ile aya, lakini anasema wa ana awwalul muslimina, Mimi wa mwanzo. Kama wewe baba hutaki mwanao arudi nyumbani saa 4 saa 5 usiku, uanze wewe baba. Kama wewe baba hutaki ahali wako ende safari zisizojulikana, na hata wewe baba kwa maana ya mume, basi ahali wako azijue safari zako, hata kama unafanya kazi. Nikitoka kazini saa 9 leo nitakwenda kumtembelea ami Kiembe Samaki, kwa hivyo leo nitachelewa, usije ukashangaa nikirudi hapa saa 10:30. Kwa kuwa tayari umeshaeleza hili, basi mama watoto na yeye atakuwa na tabia hizo, kwa sababu wewe mwenyewe Ni kiongozi unayeonyesha mfano. Kwa hivyo tunalolifata la pili, wakati wetu unakwenda, tunasoma ahwalul muluki wa salatin, hali za wafalme, hali za watawala, wakati ambapo Allah tabaraka wa taala amewapa hizo nafasi, wanawajibika wafalme, wanawajibika watawala kumuangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanamuangalia wapi viongozi? Wanamuangalia Bwana Mtume katika Fathu Maka. Wanamuangalia Bwana Mtume katika Fathu Maka. Fathu Maka, Mtume kanyanyasika karibu miaka 13 Maka, amefanyiwa yasiyofaa, amepasuliwa kule Taif, amefanyiwa aliyoyafanywa, na mpaka Mtume akalazimika kuihama Maka, hali ya kuwa Maka anaipenda, mpaka yuko njiani anageuka anairudi kuiangalia Maka namna anavyoipenda. Mpaka aya hii wanasema wanawazuoni iliteremshwa kuliwazwa Bwana Mtume, innal ladhi faradha alaika alqur'ana laraduka ila maad. Wanasema aya hii alikuwa analiwazwa Bwana Mtume akubali kuondoka Maka, na Mungu anamuahidi atakurejesha tena Maka. Sasa amekuja katika Fathu Maka. Maka ishakuwa katika dola ya Kiislamu na Bwana Mtume ndiyo kiongozi wa dola hiyo, ndiyo mfalme wa dola hiyo, ndiyo rais wa dola hiyo. Wamekusanyika makafiri mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja anafungua kurasa zake, anajua mimi nilimtukana Bwana Mtume, mimi nilimwekea kinyesi Bwana Mtume, mimi nilikwenda kumzulia Bwana Mtume, Mtume anajua kwamba mimi nilitaka nimuue. Kila mmoja anafungua kurasa zake na kila mmoja alikwisha kujihukumia katika hali kama hii. Kwa wafalme walivyo, wanapopata ushindi mahala popote pale, huwa tena walioshindwa sio watu. Mama Balkisi anasimulia neno hilo katika kisa chake katika sura gani? Saba. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme siku zote wakiingia nchi yoyote kimabavu, hiyo nchi wanaiharibu. Mtoto anaweza akakashifiwa mbele ya wazazi wake. Hivyo ndivyo walivyo wafalme, afsaduha, alafu wajaalu aizzata ahaliha adhilla, wale waliokuwa waheshimiwa wanaweza wakaburutwa na mbwa. Ndivyo wanavyofanya wafalme, wakadhalika yafalun, si vingine. Maneno haya anathibitisha Mwenyezi Mungu yakitoka katika kinywa cha Mama Balkis. Kwa hivyo watu wa Maka wakajua leo hatuna salama. Baada ya kukusanyika na Mtume kuyaondoa masanamu katika Alkaaba, wamekusanyika. Aliwauliza, mnadhani leo nitawafanya nini? Watu tena wakaanza kujikomba, ndugu mwema wewe, tunakujua jamaa yetu, wewe mtu mkarimu, wewe ni mtu mwema. Bwana Mtume hakuamrisha washawasha lije. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuamrisha washawasha wala hakuamrisha kwanza wapigwe mchura, bali Mtume alisema idhhabu, nendeni zenuni, antumutulaqau, muko huru, nendeni zanuni. Mtu anainuka haamini,
Sallu ala Nabii Muhammad.
haamini, haamini kwamba yale niliyomfanyia yote Mtume, hapana, naambia inuka wende zako. Haamini mtu. Lakini huo ndio ukweli ulivyoukawa. Lau ingelikuwa kwa wafalme wa dunia, umeshateswa miaka 25 jela, wewe na mkeo mmebaidishwa miaka 25, Kuzungumza wewe mkong'oto, alafu Mungu anakuletea neema, mamlaka yanakuja kwako, niambie utafanyaje? Bila shaka ile miaka 25 wewe utamlipia yule mtu kwa siku hiyo moja. Lakini Sayyidul Kaunaini Khatamun Nabiyina anawambia idhhabu, nende zenuni, mko huru, kafanyeni shughuli zenu. Hii ndiyo siasa ya Bwana Mtume. Anayekwambia katika Uislamu hakuna siasa, hiyo ni mipango tu ya kuwazuia Waislamu wasiseme, lakini siasa hasa iko katika Uislamu, ndio kwenye siasa bora. Mtume anatupiwa kinyesi na uchafu katika mlango wa nyumba yake. Mtume baada ya siku tatu nne, yule bwana hamuoni, anainua kumfuata nyumbani kwake. Hodi, karibu bwana mkubwa fulani, yupo yupo. Vipi bwana wewe? Ah, nina homa. Na mimi nilijua kama utakuwa una homa. Kwa nini Muhammad anasema ndiyo ile ajira ulionipa toka juzi, kwa hivyo nikajua una tatizo, kwa hivyo nimekuja kukuangalia kuhusiana na ajira ile. Unasemaje mtu kama huyo? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tumesema Waislamu neno fi kwa Bwana Mtume hatumalizi. Neno fi min maaniha adharfia, maana yake ya uhakika ni uchombo. Maana ya majazi fi inaweza ikaja katika maana ya ala, inaweza ikaja maana ya an, inaweza ikaja maana ya ila, sawa eh? Lakini hapa imekuja katika maana yake ya uhakika, min maaniha adharfia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni chombo. Kama chombo, maana yake Mtume ana mengi. Wende tu ukachague akhlaki, unataka nini? Haya, kwa Bwana Mtume ndiyo nyumbani kwake, sawa. Unataka uaminifu, kwa Bwana Mtume ndiyo nyumbani kwake. Unataka uongozi bora, kwa Bwana Mtume ndiyo nyumbani kwake. Unataka siasa bora, Bwana Mtume ndiyo maisha yake. Unataka kukaa na mke kwa wema na ubora, muangalie Bwana Mtume aliishi vipi na wake zake. Unataka kuishi na jirani zako vizuri, muangalie Mtume aliishi vipi na majirani zake. Kwa hivyo tukimzungumza Bwana Mtume kiuhakika, sisi wengine hatuwezi, ni wadogo sana, bali tutosheke na yale aliyoyasema Dhabu. Wewe unamwabudu nani Dhabu? Dhabu anasema mimi ninamwabudu yule ambaye fi samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahari sabiluhu wa fil jannati rahmatuhu wa fin nari adhabuhu. Amefanikiwa man sadaqaka, wa khaba wa halaka man kadhabaka. Huyu anajulikana mpaka na wadudu hawa ambao hapa tunawaita makenge, lakini dhabu sio kenge. Kenge anakuwa mrefu mwembamba, rangi yake ya kijani bichi na njano, alafu anakaa katika maji. Dhabu anakuwa mnene kama guruguru, lakini mnene sana. Huyu hata ukimkuta pembekezoni mwa maji haingii katika maji. Huyu anakaa tu katika majani majani yale, na rangi yake inakwenda kwenye majani makavu. Huyu aliliwa katika meza ya Bwana Mtume. Mtume alipouliza mnyama gani, dhabu akasema a, kuleni. Hakumpenda kwa kuwa aliliwa, maana yake ni halali eh? Lakini sio kilichokula halali lazima ule. Wakati mwingine unaweza ukaliangalia dudu kaa guruguru. Tayib. Kwa hivyo hili ni jambo la pili ambalo tunazungumza kusamehe inda almaqdara, na hili hasa liko kwa wafalme, lakini hata sisi mitaani, wakati mwingine jirani yako anaweza akakutukana, jirani yako anaweza akakufanyia yaliyo si mazuri, na wewe ukafika mahala ukawa unaweza kumlipiza. Tuko maofisini, Mtu anaweza akakutilia guu. Unajua maisha yetu sisi tunaishi kifitina zaidi, tunaishi huyu wa upande gani, tunaishi huyu wa chama gani, akakutilia mtu guu. Bahati mbaya huyo mkubwa na yeye akasikiliza, ukaambiwa wewe utapumzika, utusubiri. Umefahamu? Mungu akaja akakutoa upande mwingine, maisha yako yakawa bora kuliko kule uliko ukawa. Usije ukalipa kisasi, mfuate Bwana Mtume aliyosamehe wakati uwezo wa kulipiza anao. Hilo vile vile Waislamu tujifunze, na kama kweli tunataka kupata radhi za Bwana za Mwenyezi Mungu, kama kweli tunataka kupata pepo za Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume ndiyo dira yetu. Tutakapomwacha Bwana Mtume katika lolote, hatuwezi kufanikiwa. Kama tulivyofika hivi sasa, tumekwama maradhi, tumekwama hakuna haya, tumekwama machafu yametawala, ni kwa sababu ya kumwacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama.